Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali duniani, hasa kutoka kule nchini Italia, lakini pia kutoka bara la Amerika na mitandao mingine mikubwa duniani. Taarifa zinazotia hofu waumini wa kanisa Katoliki duniani juu ya afya au juu ya hali ya Papa Mtakatifu Pope Francis, ambapo taarifa hizo zinasema huenda Papa Mtakatifu amekwisha fariki dunia, lakini Vatikani wanafanya kificho ili kuandaa ama kujiandaa taratibu za kumhifadhi ndipo watangaze, kwani wanadai Swiss Guard tayari wanaonekana wakiwa wanafanya maandalizi kama ya mazishi, kitu ambacho kinatia mashaka sana, kwa sababu hawa Swiss Guard ndo wanaokuaga wanawahifadhi mapapa, lakini pia makardinali na watu wakubwa wakubwa wa dini ya kanisa Katoliki duniani. Majuma kadhaa hapo nyuma Vatican ilitangaza kwamba Papa Francis alipata ugonjwa wa mapafu, ambapo mapafu yake yote mawili yalikuwa yameshambuliwa na ugonjwa wa almonia, lakini afya yake baadaye wakaja wakasema imekuwa nzuri, lakini hakuna picha wala video zinazoonyesha hali ya Papa, japokuwa sasa hivi ni takriban siku 8 anadaiwa amelazwa huko Vatican. Sasa mitandao ya kijamii inaeleza kwamba Papa mwenye umri wa miaka 88 alilazwa katika hospitali kutokana na ugonjwa mkali wa pneumonia pande zote mbili, double pneumonia, hali inayozua wasiwasi mkubwa kuhusu afya yake. Zimeanza kutoka taarifa ambazo zinadai huenda Papa amekwisha tangulia mbele za haki, kwani maandalizi ya mazishi yameanza kuonekana. Ripoti zinaeleza kuwa maafisa wa Vatican wameanza kufanya mazoezi ya taratibu za mazishi yake kama tahadhari, jambo linaloashiria uzito wa hali yake. Hata hivyo, wanadai hii ni sehemu ya taratibu za kawaida za Vatican kwa viongozi wa juu wa kanisa Katoliki. Kitu ambacho ukiona hilo kundi la Swiss Guard linafanya maandalizi ya maziko, basi ni kitu ambacho kinatia hofu na mashaka kwa waumini wa kanisa Katoliki, wakisema huenda Papa ameshafariki dunia. Lakini kama Papa hajafariki dunia, je, inakuwaje kama hali yake ya kiafya inazidi kudhorota kama ilivyokuwa inadaiwa kwamba haongei, anaangalia tu? Sasa unaambiwa kuhusiana na kama hali yake itakuwa hivyo, basi kuna uwezekano wa kujiuzulu, yani kama atakuwa yupo mzima lakini hali yake ya afya haimruhusu kuendelea na majukumu ya kipapa, uwezekano wa kujiuzulu. Kuna mjadala unaoendelea kuhusu ikiwa Papa Francis anaweza kujiuzulu ikiwa hatahisi hawezi tena kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hii inaweza kufuata mfano mtangulizi wake Papa Benedict wa 14 ambaye alijiuzulu mwaka 2013 kutokana na matatizo ya afya. Je, kama ni kweli taarifa zinazovuma kwamba huenda ametangulia mbele za haki, mazishi na kaburi yake na mpango mzima utakuwaje? Wanasema Papa Francis tayari ameeleza kuwa anataka kuzikwa katika Basilika ya Santa Maria Maggiore jijini Roma, badala ya sehemu ya kawaida ya mazishi ya mapapa chini ya Basilika ya Mtakatifu Petro. Pia amechagua kuzikwa kwenye jeneza moja lenye mjengo wa zinki badala ya utaratibu wa kawaida wa majeneza matatu. Vatican inaendelea kufuatilia afya ya Papa Mtakatifu kwa karibu na itatoa taarifa zaidi kadri hali inavyoendelea kubadilika. Hiyo ni taarifa ya Vatican ambapo wao wanadai wanaendelea kufuatilia hali ya Papa, lakini watu wengi wanauliza kwa nini picha wala video zote za hali ya Papa hazionekani, lakini kwa nyuma kuna kitu kama maandalizi ya maziko ya Papa yameanza kuandaliwa. Sasa tunajiuliza, je, kama ni kweli Papa Mtakatifu amefariki, nani anatangazaga? Sasa unaambiwa kifo cha Papa na matayarisho. Kifo cha Papa kinapothibitishwa rasmi, Camerlengo, ofisa wa juu wa Vatican anayesimamia mali na rasilimali za Papa, ndiye anayethibitisha, anaitwa Camerlengo anakuwa na jukumu la kuthibitisha kifo chake na kuvunja pete yake ya uongozi, yaani Ring of the Fisherman. Mazishi ya Papa hufanyika ndani ya siku 9 baada ya kifo chake, kipindi kinachoitwa Novemdiales, siku 9 za maombolezo. Mchakato wa uchaguzi wa kumpata papa mwingine kama kweli papa atakuwa amefariki unaanza gaje. Huu unaitwa conclave. Unaambiwa baada ya mazishi makardinali wote walio chini ya umri wa miaka 80 hukusanyika Roma kwa ajili ya uchaguzi wa papa mpya. Kura inapigwa ndani ya Sistine Chapel, mahali patakatifu ambapo makardinali hujifungia bila mawasiliano ya nje hadi papa mpya apatikane. Kura hupigwa kwa siri na mshindi lazima apate wingi wa theluthi mbili, yaani 2/3 ya kura. Matokeo ya uchaguzi na moshi mweupe au moshi mweusi. Kama ulikuwa ushasikia, papa anatangazwaga kwa moshi mweupe au moshi mweusi. Tukianzia na moshi mweusi, ikiwa hakuna mshindi baada ya duru ya upigaji kura, karatasi za kura huchomwa na kemikali ili kutoa moshi mweusi, ishara kwamba hakuna papa mpya bado. Tukienda kuhusu moshi mweupe ni kwamba ikiwa papa mpya amechaguliwa, moshi mweupe hutoka na kengele za basilika ya Mtakatifu Petro hugongwa kutangaza uchaguzi wa papa mpya. Tangazo la papa mpya sasa, kama papa mpya amekwisha patikana, anatangazwa vipi? Unaambiwa papa mpya anapokubaliwa uongozi, unaambiwa papa mpya anapokubali uongozi anachagua jina lake la kipapa, yaani papa name. Kisha kardinali mkuu, Kardinali Protodekon, hutoka kwenye roshani ya basilika Mtakatifu Petro na kutangaza kwa Kilatini Habemus Papam, yaani tunaye papa. Papa mpya hujitokeza na kubariki waumini kwa mara ya kwanza. Tukienda kwenye uongozi wa papa mpya, baada ya kuchaguliwa hufanyiwa sherehe za kusimikwa kama kiongozi wa kanisa Katoliki duniani na kuanza rasmi majukumu yake kama kiongozi wa Wakatoliki duniani. Hii ndo njia ambayo mchakato wa kumpata papa mpya hufanyika, lakini haya tunaongea tukiwa tumesikia tufununu kwamba vyombo mbalimbali vya habari vikisema huenda papa ameshafariki kutokana na kwamba ilo kundi la Swiss likionekana kuandaa taratibu za kimazishi, lakini kundi lenyewe linasema kwamba wao ni kawaida kufanyaga mazoezi ya mazishi ya watu maarufu. Sasa watu wengi wanajiulizaga, papa anachaguliwa kutoka wapi? Sasa unaambiwa papa mpya huchaguliwa kutoka miongoni mwa makardinali wa kanisa Katoliki, ingawa hakuna sheria inayosema lazima awe kardinali. Kwa karne nyingi huchaguliwa lakini kutoka katika makundi ya makardinali. Makardinali ni viongozi wa juu wa kanisa Katoliki na wanagawanyika katika makundi matatu. Kuna makardinali maaskofu, makardinali mapadri na makardinali mashemasi. Sifa muhimu za papa anayechaguliwa: lazima awe Mkatoliki mwenye imani thabiti na elimu ya kidini. Lazima awe mwanaume. Kwa kawaida hutoka miongoni mwa makardinali walio chini ya miaka 80 kwa sababu hawa ndio wanaruhusiwa kupiga kura katika uchaguzi wa papa. Hivyo papa ni lazima awe chini ya umri wa miaka 80. Lakini inaambiwa ingawa sio lazima awe kardinali kisheria, papa anaweza kuchaguliwa kutoka miongoni mwa maaskofu wote wa kanisa Katoliki au hata kutoka kwa padri wa kawaida kama sio askofu. Inaanzia kama alikuwa ni padri, anapandishwa cheo haraka na kusimikwa kama papa. Mtazamaji wa Mseto Media, hii ni taarifa ambayo mimi nimekusogezea kuhusiana na hali ya kiafya ya papa, kwani huko nchini Italy kule Roma tayari kunaonekana kuna maandalizi ya vitu kama mazishi au kumpumzisha papa vinavyoendelea, lakini hilo group la Swiss limesema kwamba ni kawaida yao kufanya kitu kama hicho. Lakini kitu kingine ambacho kinatia hofu na kuwafanya waumini wa kanisa Katoliki duniani kuwa na mashaka ni kwa sababu mpaka sasa hakuna picha ama video yoyote ya papa akiwa uko hospitalini ambapo anadaiwa amelazwa kwa takribani juma moja sasa zikionekana. Sisi Mseto Media ni kazi yetu kukusogezea kila linalotokea. Hakikisha umesubscribe, lakini pia baki na sisi kwa taarifa yoyote itakayoendelea juu ya hili, lakini juu ya habari yoyote.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.